Mambo vipi wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media popote mlipo, karibu ili niweze kuwapasha niwapakulie yale ambayo yametendeka. Hatua ya Rais William Ruto kutaka kunyakua chama cha ODM imeweza kupingwa vikali na baadhi ya viongozi na wabunge ndani ya chama hicho cha ODM. William Ruto anataka kunyakua chama cha ODM kwa nguvu, tukiwa tunaelekea katika uchaguzi wa mwaka 2027 ili aweze kutumia chama kile kushinda kiti cha urais. Lakini viongozi ambao wameweza kukataa rais asije akanyakua chama kile wanatishia hatua yake ya kutaka kushinda kiti cha urais uchaguzi wa mwaka 2027. Yaani William Ruto anatake advantage, anachukua advantage kwamba Raila aliweza kufariki, anataka kuchukua chama chake rasmi. Bwana Ruto ameweka interest yote pale, anataka yaani, ameweka interest pale kutaka kuchukua kile chama ili kupata zile ngome za Raila Odinga, tukiwa tunaelekea katika uchaguzi wa mwaka 2027. Lakini mpenzi mtazamaji, a good numbers of MPs and the leaders in ODM have resisted the plan ya kuvunja chama cha ODM na kukiweka ndani ya serikali. Viongozi ambao wameweza kukataa, mpenzi mtazamaji, ni kama vile gavana wa kaunti ya Kisii Simba Arati, mbunge wa Rarieda Otiende Amollo, Secretary General wa chama cha ODM ambaye ni Edwin Sifuna, pamoja na James Aggrey Orengo. Hao wameweza kukataa katakata juhudi za Rais Ruto kuchukua chama, kwa sababu wanasema kwamba maneno ya mwisho ya Mheshimiwa Odinga yalikuwa kwamba hicho chama kitatoa mgombea wa kiti cha urais na wala hawataweza kusapoti serikali. So viongozi hawa Edwin Sifuna, James Orengo, Simba Arati na Otiende Amollo wanasema kwamba chama, Raila Odinga alikuwa amesema kwamba lazima waweze kumtoa mgombea wa kiti cha urais, lakini sio kuweza kukivunja. I'm even told that a good number of MPs ndani ya chama cha ODM na wao wamekataa hii hatua kutaka kuvunja chama kile, kwa sababu wakivunja chama kile cha ODM wataenda kupoteza kitu ambacho kinaitwa relevance eneo la Nyanza na mahala ambapo Raila Odinga alikuwa amevuma. Kitendo hichi cha rais kutaka kuvunja sasa chama cha ODM kimeweza kulazimisha viongozi wa chama cha ODM kuweza kuitisha mkutano wa dharura siku ya Jumatatu ili kuweza kuzungumzia mustakabali wa chama na kuweza kuzungumzia hatua ya Rais William Ruto kutaka kuvunja chama cha ODM. Unajua, ili William Ruto aweze kuvunja kile chama, atahakikisha kwamba anachagua viongozi ambao watakuwa wanasimamia chama cha ODM ambao wanapendelea serikali ya broad based government. Hakuna siku ambayo Mheshimiwa William Ruto ataruhusu mtu kama vile Babu Owino, mtu kama vile James Orengo, mtu kama vile Anyang' Nyong'o waweze kukua party leader wa chama cha ODM. Anataka mtu ambaye ana control kama vile Oburu Odinga. Na hatua hii imeweza kukasirisha wanachama wa chama cha ODM na imeweza kukasirisha wabunge pamoja na viongozi wa chama cha ODM. Na nielewa mpenzi mtazamaji, yaani kitu ambacho kinasumbua William Ruto ni jinsi ambavyo atapata support ya mahala ambapo chama cha ODM kinavuma.
Angalia kama vile Nyanza, Kisii, Luo Nyanza, Western, Coast, Turkana na some parts of Ukambani. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Hicho ndicho kinasumbua William Ruto, na yeye anataka aweze kuvunja chama cha ODM jinsi ambavyo aliweza kuvunja chama cha ANC chake Musalia Mudavadi akiweke ndani ya serikali. Na nielewa mpenzi mtazamaji? Lakini sasa viongozi hawa wamekataa katakata. They are resisting his plans. Wamekataa plans zake za kuvunja chama, kitu ambacho kinaonekana kwamba kinatishia hatua zake za kutaka kushinda kiti cha urais, kwa sababu kumbuka kwamba chama cha ODM kikitisha kwamba hawatataka kiweze kuvunjwa. Angalia, William Ruto alikuwa amepoteza ushawishi kutoka eneo la Mlima Kenya, na Mlima wamesema kwamba hawataki kusikia stori za William Ruto. William Ruto sasa anataka ku make sure kwamba chama kimoja ndicho kinatawala, na hicho chama anataka kuhakikisha kwamba anavunja chama cha ODM ili chama chake cha aweze kukimeza. Anataka kumeza chama cha ODM ndani ya serikali, ndiposa kama ni Nyanza chama ni cha ODM peke yake kitakuwa kinavuma, yani chama cha UDA kuniradhi. Kama ni Western chama cha UDA, kama ni Coast chama cha UDA, kitu ambacho kitakuwa ni hatari. Kwa sababu gani? Viongozi kutoka eneo la Nyanza hawatakuwa na namna ya kunegotiate, kwa sababu Raila Odinga aliweza kunegotiate akapewa nafasi za uwaziri ndani ya serikali ya Mheshimiwa Ruto kwa sababu alikuwa na chama. Lakini President Ruto amegundua kwamba endapo ataenda na chama cha ODM kuelekea katika uchaguzi wa mwaka 2027 bila kukivunja chama kile, huenda kikaweza kumwekea masharti. Tunataka uweze kufanya hivi, tunataka uweze kutimiza hivi, tunataka nafasi hivi, ndiposa tuweze kukuunga mkono. Lakini William Ruto amekaa mjanja, anataka kukivunja kile chama ili waende kwa serikali kutumia chama kimoja ambacho cha serikali, ili maybe aende kunyima nafasi viongozi kutoka eneo la Nyanza, viongozi kutoka eneo la Western, viongozi kutoka eneo la Coast na sehemu zingine kunegotiate kutumia chama cha ODM. So viongozi wa bunge akina Babu Owino, akina Edwin Sifuna wamesema kwamba wataondoka ndani ya chama cha ODM endapo William Ruto atakivunja kile chama. So it will not be easy. Haitakuwa kazi rahisi kwa William Ruto kukivunja chama cha ODM. I'm telling you the truth. I'm telling you the truth. Haitakuwa kazi rahisi. Haitakuwa kazi rahisi kabisa kukivunja chama cha ODM. Haitakuwa kazi rahisi kuweza kukivunja chama cha ODM kutaka kupata wafuasi wa Raila. Unajua, acha nikuambie, Raila created his support base akiwaeleza kwamba na yeye anataka for the first time akuwe rais. Wananchi wakaamini kwamba Raila Odinga aliweza kupigania mambo fulani, akaleta maendeleo mahali fulani, akaleta maendeleo katika taifa letu la Kenya, akaleta uhuru wa kuzungumza. So wakasema kwamba huyu ndiye kiongozi, wakaanza kumfuata. So they believed in Raila Odinga. Lakini sasa tena kiongozi mwingine tofauti mwenye ameweza kuwatesa wananchi, mwenye ameweza kuongezea wananchi ushuru, mwenye hajaweza kuwapea wananchi kazi, anataka kukichukua hicho chama eti kwamba aweze kurithi support base yake Raila Odinga. Let me tell you, ladies and gentlemen, he can manage to take over ODM, but he cannot manage to take over Raila Odinga's support. Aweze akachukua wafuasi wa Raila Odinga akawaweka ndani ya serikali, haiwezekani. So a good numbers of MPs, Otiende Amollo, Babu Owino, Caleb Amisi, Anthony Kibagendi, tukikuja mbunge kama vile seneta kama vile Edwin Sifuna, gavana wa kaunti ya Siaya James Aggrey Orengo, gavana wa Kisii County Simba Arati pamoja na Otiende Amollo wameweza kukataa mchakato wa kutaka kuchukua chama cha ODM. What did you think, mpenzi mtazamaji? William Ruto ataweza kuchukua chama cha ODM ama hatawezana? Kulingana na mimi, vita vinaenda kutokea.
ODM itaenda kugawanyika? Of course tunajua kwamba kuna kambi ambayo imeweza kutangaza kwamba wanamsupport William Ruto, kambi ya akina Gladys Wanga, akina Peter Kaluma, lakini kuna kambi nyingine ambayo imeweza kukataa katakata, ambayo William Ruto anataka kufukuza kutoka kwa chama cha ODM. Wazo lako ni lipi?